Okay, kwa majina ni Robert Omondi, as you have mentioned. Issue ya Maureen ilianza on a Monday, that is on 5th. Yeah, tulikuwa naye kwa nyumba and hapo ndio ilikuwa supper time. I've just bought supper and I was going to prepare myself ni shower after job, and so ile kwa harakati alikuwa anaanza kupika, hata hakuwa amekata anything, ilikuwa nimebuy mboga na everything, supper vizuri. So ile time anaenda nilipata shemeji yangu ametoka kutuona tu, hata 10 minutes, 10 to 15 minutes haijapita, hata I think ndio ameingia kwake, then water ikabreak, akienda akitembea akasikia tu pa chini. Then from there yeah, that confusion, anambia babe, chukua simu pigia shemeji yangu, ya sister yangu, of which ni yeah. So ile nimechukua phone tukaanza ku make calls na best yake fulani, nika call sister yake, then akaniambia I'm just coming right now. Tukaanza kupack, akaniambia babe, tuanze kupack manguo juu zingine tulisha pack already 3 weeks ago, juu alikuwa almost due, juu due date yake ilikuwa 7th of September. So ile nimepack manguo haraka haraka, then dakika kidogo sis akakuja, then tukaanza kuita taxi ikakam, then we tukamrush kwa DO pale Kayole, juu huko ndio alikuwa anaenda clinic, cause that up huko ndio tulidecide at least ata give birth. So vile tulifika kwa DO, it was around saa 2:30 ikielekea saa 3. After kumaliza, after kufika pale hiyo time, they had to admit her and take some records, of which walicheck BP yake, blood pressure yake ilikuwa a bit higher, ilikuwa juu sana. So wakamwambia relax, akuja relax na sisi, hata akarelax, akakuja akakaa kando yangu, tunapiga tu story normally wakiongoja hizo vitu. So akaitwa tena, but akaingia kwa nurse fulani hapo, akaongea na yeye, kurudi akasema wamesema wanaturefer Mama Lucy, we are being referred to Mama Lucy, so inafaa tuende huko. Wakatupea ambulance, tukakimbizwa hadi Mama Lucy. At Mama Lucy tulifika by 10 something, 10:40. Then akakuwa admitted immediately, akaenda admission area, akachukua those details zake, wakapima tena pressure, of which walipata it was high. Then from there akaambiwa, wakatuambia because ako na high blood pressure, pressure yake iko juu, tutamonitor tukimdungia dawa akitulia. So hiyo time imeenda hadi around saa 5, juu tulirudi kwa nyumba saa 6 ikielekea saa 7. So tuliambia hatuwezi kaa pale, turudi 6 in the morning. Tuliagree nitarudi huko by 6. So kufika that nikarudi, tukatulia usiku, nikalala. Then the following it was now on Tuesday. That morning Maureen akaomba simu, akanipigia ati anapelekwa CS theater, nikimbie nimpelekee vitu, of which mi pia nilipata nishaamka na najipanga nataka nitoke juu tulisikizana previously tarudi by 6. So alinipata in the process of I'm preparing to leave. So nika rush nikampeleka a few stuffs. Then immediately niliingia ilikuwa around 7, 7:40, juu ili delay kidogo, ilikuwa 7. Then akapewa, nikampea those stuffs, but nilipata washamweka kwa bed, ilishaletwa karibu. So akachukua tu vitu, akaambiwa alale. So akalala, then wakamsukuma. But they told me the procedure might take longer, so I didn't know to wait.
So nikaamua, juu niliacha pia unfinished vitu zingine zake za watoto, kujipanga cleanliness kidogo. Nikasema because itatake a bit longer, of which sijui ni dakika ngapi, naweza rush home nifanye 1 2 3, then afanyiwe. Wakishamaliza, juu aliniambia tu it's okay, ako sawa, you can just go home and you can come later. So nikakuja home, nikafanya those things, those chores zenye I was supposed to do, because tulikuwa tu na yeye and shemeji yangu pia alikuwa busy, alikuwa na ilifaa tumvisit by lunch time juu walisema visiting hour ni from 1 to 1 to 2. So yeye alikuja hapa akajipanga, prepare vitu zake za kumpea juu alikuwa hiyo process ya kuzaa, at least after kuzaa kule kitu. So mi nikarudi. So vile ilifika saa 2, I received a call saa 2 na 30, 8:30 now, ikielekea 9.
8, 8:30.
Then I received a call that mke wangu amejifungua mapacha, those are twin boys, eh? So vile nilisikia hivyo, then I was so happy about it and niliacha kila kitu nilikuwa nafanya, nika rush to hospital kuangalia watoto na yeye. So vile nilifika OC ndio I was a bit surprised na what I saw, 'cause nilipata watoto wako kando yake, they are crying. Yeye alikuwa anaongea, hata nimeingia hadi tukaongea na yeye, nimwambia, "Babe, I'm sorry, nimedelay kidogo, kuna vitu nilikuwa nafanya za nyumba yetu, so but nimetry, nimefika, you okay?" Akasema ni vile tu nimechoka, alafu huyo mtoto mwingine, mtoto mmoja amenyonya. Akaniambia huyu mwingine hajanyonya, hebu jaribu nishikilie, tujaribu kama anaweza nyonya juu yeye ako na njaa analia. So before that, so kuingia vile niliingia nili realize that was what around now
What time was that? 9?
9, 9:30 kielekea 10, tuseme tu 10, 10, 10, 10 to 10:45 there, juu niliingia ikielekea, yeah, iliingia saa 3 ikielekea 10, so between 10 to 10:45 hiyo time ndio sasa najipanga juu pia na mi it was my first time, our first time mtoto amedropiwa hapo, hakuna, mi sijui anything to do with the kids.
The kids had clothes?
Then no, they were just naked, hawakuwa nini, though covered by hizo ma baby shawl yao, but not that much. I have some pictures. So vile niliingia nilipata alidungua something kadawa hizo zao after hizo operation, but kitu nilirealize kwa hiyo dawa ilikuwa imeisha, kachupa kadogo. 'Cause that the moment niliingia nilirealize juu ilikuwa na backflow of blood, sasa iliisha, so hakuna damu inaenda, ni backflow of blood sasa inarudi. So nikauliza hao ma patients wenye walikuwa hao mama niliwapata hapo, ni nani nurse mgani anaweza saidia juu ya kuja atoe hii kitu, ni kama anaona inarudi inarudi na inarudisha, inatoa damu. Akaniambia ni huyu. Luckily enough kuna kanurse alikuwa anapita, wakampoint. So I went to that nurse, nikamwambia, "Hebu nurse, hebu kuja uangalie this stuff juu backflow inarudi, alafu mi sijui ku handle such, hebu kuja ucheki kama ni kumtolea mtolee." The nurse did nothing, just loitering around. And now
What did she respond to? Did she remove the
no, she didn't.
Alikwambia nini?
That was just the first, yeah, nini nimemake plea, nimemake na yeye akuja afanye, but akaloiter tu around. So mi pia nang'ang'ana kunyonyesha mtoto. Maureen anasema nigeuze hivi juu sasa amechoka, amelala na back hiyo kitu. So vile ni make noise sana, so watu wakaanza, so msaidie. Ndio nurse akakuja, but alikuja kuona another patient alikuwa pia anaumia, alikuwa na pain, so akamwangalia nini nini. So nikamwambia, nikamremind, "Nurse, hebu kuja angalie hii nini." Then there were the same nurse, eh?
The same nurse? Namjua jina?
No, I don't know. So Nikamremind, hebu kuja uangalie tena juu mimi niko kwa hiyo process ya kutouch watoto nini nini. Kugeuka hivi nilipata anatoka ashaenda. So but the moment hiyo kurudi yake ya pili ndio akaniambia akitoka unaweza toa tu hiyo kitu peke yako. So with that courage nilikuwa nao, mi pia naona maybe condition inaweza kuwa mbaya na huyu pia namwambia hawezi. Nika observe tu, nikatoa hiyo, aliniambia tu unaweza vuruta, but after kuvuruta hakuniambia what to do next. Nilichukua tu hizo vitu za kuclose zinakuanga hapo ya green na ya white. Nika close hapo juu na nika close hapa place nilitoa hii tube, nikafunga. Then nikachukua mkono yake nika rest hivyo hapo chini kwa mattress vizuri. Then tena nika embark. So at that moment damu ilishaanza kudrip, ilianza kutoka, ilikuwa inaanza kutoka but kidogo watu kuja kurealize sasa, alirealize damu iko mingi. Juu angeweza kusikia, akaniambia babe, chukua cotton wool ndio hii. Nichukue cotton wool nifungue, nimfunge, nimwekee. Shemeji yangu alifaa kuja sasa saa 7. At that time nimeteseka hadi 12:50 something. 12:55 shemeji yangu akafika kwa entrance ya ward. Akapata soja, akaniambia Shem, nishafika. Hebu kuja ni nini? Nishafika na wamekataa nisingie. Then nikatoka, nikamwacha hapo na watoto, ndio have to yeye pia sasa aingie juu yeye ndio mama amezaa, anajua hizi vitu, at least anaweza kusaidia avae hata manguo, juu kuvaa manguo mtoto mdogo unaogopa hata unaweza mvunja. So siku focus sana kuwavalisha, just was struggling to handle this situation haraka haraka. At that time hakuna doctor yeyote anaonekana kwa ward, they are just walking around. Then vile alikuja akasema amekataa asiingie, then nikatoka. So kutoka kwenda kwa security officer mwenye alikuwa kwa mlango, nikamwambia huyu ni shemeji yangu, sister yake ndio amezaa twins saa hizi, anahitaji usaidizi, niko peke yangu na yeye ndio tuko na yeye, anaweza nisaidia. So mwalao ha kindly aingie, aende anisaidie. Akasema hapana, anaingia saa, this is not visiting hour, mark you imebaki only 4 minutes. Ilikuwa around 12:56, 12:55. Only 12 minutes, only 4 minutes imebaki saa 7 ifike, na this was emergency na anamkataza. So ilibidi tumekuwa kichwa ngumu na yeye. Nikamwambia hapana, anaingia. Hakuna vile anaweza baki hapa hadi ate unangoja na watoto wanaumia. So tukakuwa tough juu alishaanza kumove. Alisha make a step. Shemeji alisha make step kutoka kwa entrance hadi aka, but sasa anatuambia hadi akaniambia, akatuambia nikiinsist naweza wa throw out saa hizi nyinyi wawili. Then mi sikusikiza hizo, nikachukua shemeji yangu nikamwambia twende. So at that moment ndio tukarudi tena kwa ward. Shemeji akakuja kwa surprised, akapata watoto huyo mmoja analia, then akaanza sasa kushughulika, akatoa manguo akaanza kuvalisha watoto at least hiyo baridi isiwapige. Alafu so hiyo kelele hiyo sasa ni save ya one imefika sasa. So one, between 1 hadi 1:20, after hiyo kelele ya watu sasa na plus the patients hao mama wako hapo ndani, ndio ikafanya attention ikaanza kwa hadi watu wanapita nje wanaweza kupeep, wanaangalia nini, what is going on. So ndio that's when the doctors walikuja. So walitupata watoto washavalishwa, wamekuwa covered. Bibi yangu at that time is ana bleed ile ile mbaya sana. There was just pool of blood, of which juu ya kuchanganyikiwa I didn't take any picture of blood juu of embarrassment. I was like hii inakuwa, but niliachana na hiyo part, nilichukua tu part ya watoto 'cause nilikuwa najua naenda kurecover, then I will show hivi ndio mlikuwa After watoto mlikuwa nayo wamelala. So I only took part ya mother kidogo and part ya watoto mostly. So huku chini siku take picture. Then daktari wakakuja kwa room wakatutoa. Wakatuambia, "Get out, get out," nini nini. Then we complied. Of which tukachukua watoto, shemeji yangu na best yake wakachukua watoto, tukatoka nje. So tukatoka nje. So watu wamesimama wanaangalia ni nini. So walizingira pale, hatungeweza ona what was going on. But tukiwa nje Maureen was shouting. Sijui walikuwa wanamfanyia nini. Juu curtain ilikuwa pale. So pia I was restless. I want to know ni nini inafanyika. So ningepita kwa mlango ni peep ni nini, but I couldn't see, naona tu mguu yake. So between that 120 to around hiyo masaa around walitake around 15 20 minutes, again another 15 to 10 to 15 minutes wakiangalia in that, wakimfanyia that first aid hapo ndani. So kidogo kidogo then tukaona they are taking her back to the theater. Wakamchukua wakampeleka theater. So second theater ndio sasa ilikuwa na issue. That's where I think Maureen aliumia zaidi. Akipelekwa theater, the last thing aliniambia, juu sasa si wanamtoa, nilikuwa kwa mlango, then nilienda karibu, alisema tu, "Babe, nunulia watoto Nan." That was the last thing aliniambia akienda, "Nunulia watoto Nan." So nikaacha shemeji yangu na huyu best yake na watoto. I had to run, to rush tena nikuje huku. Nikachukua pikipiki, nikakuja, nikachukua few stuffs, nikachemsha maji. Juu I didn't know kuna warm water there and aliniambia inamixiwa na warm water. Nikachemsha maji kwa gas haraka haraka, nikaweka, nikachukua few items, nikaenda hadi Tasia Complex huko. Juu huko ndio tuliona Nan poa na yeye tukienda shopping za vitu za mtoto kwa supermarket. Then tukachukua, nikaenda nikabuy Nan, nikarudi nayo. At that time yeye alikuwa theater, shemeji yangu alikuwa juu sasa watoto walikuwa wanasikia njaa na hakuna kitu wanakula, so I had to do very fast vile alisema. Nikarudi, kurudi tukaanza sasa kuchemsha watoto vitu juu their bottles pia tulibuy but zilibaki kwa nyumba, so nilikuja pia kupika. So wakaanza sasa kuwapea pole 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 pole. So that's the hiyo inaelekea sasa huko 4 something huko 5 tunaangalia watoto walikuja wakatoa hizo mabedsheet, sasa wakatandika zingine, so tukarudi pale ndani 5 inaelekea 6 inaenda. So we started getting worried, what is happening, mbona watu hata hawatuambii the progress? So I went to the nurses kwa theater, hiyo direction ya theater, then nikawauliza ni nini progress, any progress? Akaambia tu, "Robert, your wife ako sawa, tumemweka damu." And nikarudi tena tukakaa, juu yeye pia alikuwa alone, sasa tunapiga story kidogo. Kufika around 7:30, then I received another call. Now it was not that guy, there was now another call, strange number, I think from theater. Akaniambia, "Robert,"
That was 7:30, right?
7:30 ikielekea, juu alituambia by saa 2 inafaa ashakuwa stable. So hiyo jioni ndio after receiving that call wakasema, "Your wife needs a referral, the condition imekuwa worsened and we've been looking for referral." Hakuniambia walianza ku look this referral hadi saa ngapi place wanamrefer. Akaniambia, "We've been looking for referral but tumeangalia, tumeona, tumeulizia Kenyatta Hospital but there is no space." Wamesema hawana space. Then tumeangalia KU referral but KU they need, wanataka pesa 200K at that time. Na Machakos pia, either Machakos ama Kenyatta University wanataka 200,000 ndio apeleke huko akuwe admitted. Hapo ndio nilikuwa hit. So I was like 200,000 at this moment, hata 10,000, hata 5,000 sina, hata niseme tu hata 3, juu hiyo pesa nilikuwa nayo ndio movement. That day ndio nilijua do inahitajika.
Because that move from morning. So I was wondering 200,000 at this moment nitatoa wapi saa 2 usiku? Hii the whole day hapa mmenyamaza, mjaniambia anything. So akaniambia, oh, we enda utafute, ongea tu na 1 2 3 a few wenye unajua kama ina raise, alafu ukuje utambie. Kaambia dak, wacha tu nikwambie, mimi sijui vile nitapata hiyo 200, but let me just try niongee na relatives. So I started reaching people, my relatives, especially my part relatives. Nikaambia my aunties and everything, my uncles, they were shocked. Hey, hiyo ni ngumu, itakuwaje sahii, tutaanza aje? So nikarudi nikaambia my shemeji ati wanataka 200,000 ndio Maureen akuwe admitted on those two hospitals. Alikuwa worried pia yeye. So maana tunataka kutoa hiyo saizi wapi? So tukakaa like 10 minutes. After 10 minutes tukijadiliana, then akaniita. There's a doctor who called me, akaniambia, ebu tumepata another option, kama nini, tumepata another option of which ni Kiambu level 5 referral. Tunaweza mpeleka huko, lakini hamtalipa kitu at the moment, but hizo expenses mtalipa later on. Unasikia vile walituchanganya? Mtalipa, but anaweza kuwa admitted, si kama hizi zingine mbili zilikuwa nataka hizo pesa. So as a worried husband, nikasema it's okay, that's the only option I'm going to die with. Naenda tu, twende tu. So that moment wakaanza kutu prepare. Sasa hiyo ni saa 3, inaelekea saa 3. Wakasema washapata hiyo Kiambu, but the only thing they are waiting for ni driver alienda Kenyatta University amepeleka another emergency. So you can imagine unangoja from saa 3 hadi saa 6 inaelekea huko, ni saa 6, niseme tu ni saa 6. Hatujaona driver. So between Maureen alikuwa huko kwa room penye alimpeleka.
And where was Maureen then? Ulikuwa umeshamuona?
Hapana, walikata nisiende hata huko ndani kumwona. Walinizuia. So I kept moving from this saa 3 hadi saa 6. Nimetembea kwa hiyo floor, naenda kuwauliza. Kumbe kwani mjamaliza tangu saa zile mnipigie simu? So that means sijui hapo katikati communication yao ilikuwa aje. Driver pia aliboeka. Juu huko ndani sasa hatujui Maureen anaendelea aje, hawajamtoa ni muone hata kama wanampeleka kwa ambulance. Shemko wangu pia ako huko ndani hawezi toka, ako na watoto juu pia tunaogopa maybe mtu anaweza badilisha hata mtoto. So nikamwambia don't move, wewe kaa tu hapo kwa room, mi wacha nishughulike. So nikaongoja, natembea hapo nje na naenda naangalia gari. So driver vile alikuja akapotea tena, alipotea like 15 minutes, then ndio akatokelezea, but alitokelezea kama wale sasa wanakuja na ile bed na hizo magas manini, alafu they didn't even know what they were doing, 'cause unapata those pipes, mwingine anauliza mwingine, hii sasa tunaweka wapi, and they are hanging, of which hata mi ningejua something I could ningefanya, but because you don't know anything about medicine, yeah. Unaangalia tu na nikaangalia, at least naomba tu Mungu si tufanye hizi vitu tutoke hapa. Beba gas. So hiyo gas pia mi ndio nilichukua, wanajaribu kumweka bed, haikimbii vizuri, hiyo mguu sijui imefanya aje. Driver anakuja kuangalia, au pia wanajaribu kufinya that stuff kwa mdomo, wanatoa wanaweka chini nini, unapata yeah, she was in oxygen at that time walitoka naye, because that now the first time tena namuona after that second kumchukua huko Sanani kumpeleka second theater.
She was in oxygen?
So vile alitokelezea alikuja na oxygen, juu alisema wanataka kumpeleka sasa ICU. That's what the statement they told me, tunampeleka ICU huko Kiambu at least. So akakuja na oxygen, those things are hanging, they are confused, they are just two small nurses.
And ni na kijana tu mwingine tu hapo. So tukang'ang'ana, nikabeba hiyo gas na mkono. So mi ndio naingiza hiyo gas, niko nao mbele, wanakuja nyuma yangu, najua hakuna mtu anaweza shika pia hiyo gas, wanang'ang'ana. Nikachukua gas, nikatembea nao polepole juu ilikuwa na kamba, tukaingia, nika drop. Nikakaa karibu na Maureen hapo juu alishamuingiza, so wanajaribu kufanya 1 2 3, then wakanitoa, wakaniambia, "Wewe enda ukae na driver." So tuache juu which nilielewa juu wao ndio medics. Nikaenda mbele, hatukutoka immediately bado, wakastruggle nini nini, then by 12:30 huko tukatoka. Kutoka sasa driver, which mi nilikuwa najua ni driver anajua place anaenda. Tena tukapata tena kisanga ingine huko mbele. Driver alijaribu kupita shortcut, of which tulikuwa na yeye mbele, namuuliza, "Uko sawa?" But nilikuwa naona ako sawa, tulienda nao.
Mlikuwa nao?
Ay, juu walikuwa nyuma yetu hapo wanamsaidia huko nyuma, si tuko na. So driver ako anajua njia, alikuwa anajaribu, anasema anapita shortcut. Oh, hii shortcut hata njoo unajua pia, oh, imekuwa long, sijawahi kuja this I'm not nini nini, sijakuja huku bado, sijui njia vizuri. Sasa namuuliza, so ungepitia Thika Road ilikuwa bit maybe easier kama tuko naenda hivyo. Mbona umemeander, of which hata njia sijui, ujui wewe mwenyewe unauliza. Juu ilifika place anauliza hadi kwa there's a bar hapo nyuma. Mtu akatoka na gari akamuona, akasimamisha gari. So anauliza, aliuliza about three people. So mi ndio mwambia, so branch petrol station uulize njia iko wapi. So alimianda mianda, but alipata watu sasa anakuwa directed, ajui apite flyover ama apite wapi. Fortunately enough tukafika at 1:10.
What time?
Hiyo ilikuwa saa 7 na dakika 10 sasa after all that, of which he kept complaining hata kwa njia, juu hiyo njia alipita, think hakuwa anajua vizuri, alafu kuna potholes, kuna mabumps, ilikuwa much hadi ama complain about hii njia iko na bumps mob sana. So hiyo movement hadi na feel nikienda hivi na feel how yeye sasa ana feel aje, na ni mtu mgonjwa na tunarukaruka hivyo. So fortunately enough tukafika. So mimi sikuwa najua bibi yangu alikufa kama kwa njia ama alikufa kama kwa wapi, because so hizo vitu ungesikia akinini anatoa hiyo movement, hiyo sound, anafanya fanya mwili tukifika huko. So tukaingia, after kuingia huko wakamchukua, wakaanza wakapeana files, wakabadilisha nini nini, but there's an incident pia ilifanyika huko ndani ya ICU, of which nili observe. There was a pipe, hiyo pipe inatoka kwa mdomo ikienda kwa hizo vitu. So vile walikuwa wanaangalia, hao wengine walikuwa bits wanajua what we are doing, walikuja wakaangalia hii pipe, wakacompare na yao, wakaanza kuangalia hizo ma measurements hazikuwa recommended. I don't know kama ilikuwa a bit big ama less. So they were arguing about the oh, sio hii, so unaona hii inasomwanga hivi, hii ukitaka kujua inasomwa hivi. So hapo kwa meza Maureen bado ako pale. So wakaargue about it and the nurse mwenye tukatoka naye huku, Mama Lucy, alijaribu kucheza chini, ali accept the defeat haraka, oh, sawa. Then wakachukua hizo zao, wakakuja wakamwekea, wakabadilisha hizo vitu zao, wakatoa hizi zao, wakachukua. So within a shorter time walidisappear, walienda.
The nurses were Mama Lucy na the ambulance.
Then Mama Lucy after the ambulance waliniuliza tu, "Are you going back with us?" Kaambia, "How can I go back with you na mimi bado niko hapa? Mi siendi mahali, niko hapa." So hizo vitu zote wakifanya, nilisimama tu pale, naona vile angalia naangalia hizo nini yao.
Was Maureen talking?
At that time sikuongea naye juu hata macho yake huwezi ona, angeweza ongea, mdomo imefura. Alafu hiyo bandage walikuwa wamefunga kuwrap nayo hiyo pipe pia walikuwa nasema inafaa ifike somewhere, but ile yake ilikuwa imeji, I think waliweka tu vibaya, of which wale nurses walijua, walikuja wakasema, "Hapana, hii inafaa, this bandage will be sijui in what line."
So from there wakatoka wakaenda, nikabaki hapo na Maureen na hao manurses, they were two. Wanashughulika shughulika, so after kumshughulika, which they did their best, wao walijaribu kumfix, but hiyo ku nini bado alikuwa anafanya hivyo na some sound alikuwa anatoa. So I was like, maybe sasa ako sawa. So nikatulia hapo, nikasimama. They didn't, hawakuniambia oh nini nini, but wakaniallow nisimame hapo, wakamaliza kumfix nini nini. So wakaniambia, "Robert, sasa tu at least tushamweka, wacha tumobserve. Wewe sasa utatoka nje uende kwa tent. There's a tent there ya wageni huko nje. But kesho by 6:45." Nikauliza, "Sasa nitamuona saa ngapi?" Wakaniambia hadi kesho 6:45, usikuje hapa mapema sana, but by 6:45, saa 1 unaweza visit tu. So I went outside, nikaenda kwa tent, nikakaa kwa kiti hapo, nikatulia. But first waliniambia niende ni buy some few items, of which I bought besheni, nini nini, besheni, toothbrush, face towel, sabuni, mafuta and those few items, of which nilitoka kwa gate. Zilikuwa zinauzwa hapo kwa gate ukiingia, hawa mama wanauza. So I went there, nikachokora chokora, nikachukua, then nikawarudishia. So at that time ndio wakaniambia I can just stay then until 6 ndio nitaweza kuja. So ilifika 6:40 juu ya niliweka alarm by 6:40, at least allowance ya 5 minutes nitembee hadi hapo, haikuwa mbali. Nikakuja around 6:42, nilikuwa kwa mlango ya ICU, nika knock. So ku knock, I was not allowed to go in again. Alitoa tu kichwa yake hivi akaniambia, "Ah, umekuja?" Nikamwambia, "Nikuja." So nikamuuliza, "How is the progress, anaendelea aje saa hizi sasa?" So news nilipewa ndio ilifanya hata nikaisha. Akaniambia ako, lakini condition yake is worsening and tumeita daktari. Kuna daktari ako ndani anamuattend to, which niliridhika, nikasema wacha, let me give them time. Akaniambia, "Just be outside, we'll get back to you aki nini." So hiyo getting back to me ndio si niliongoja hadi sikuona wakiniita. Niliongoja like 1 hour 30 minutes juu pia juu around saa 3, juu kwa some 6 to that ilikuwa 1 hour, around saa 3 na something.
So ulirudi saa ngapi?
Nikarudi tena, nika knock. So the second knocking sasa there's a nurse akakuja, but hakuni allow tena niingie. But yeye sasa aliniambia nini, zunguka huko nyuma, entrance ya nyuma. Hakuni allow niingie na entrance ya juu, ya chini, ya mbele. So hapo nikazunguka tu, akanipea slippers hizo zao za OC, nikavaa, nikaingia ndani. Akaniambia, "Just sit down, Robert." Wakafungua file, but hakuni allow niende huko, but just nilisense to there's something. Akaanza kuniambia, "At such a such a time we received Maureen, we tried our best and we did this and that. Unfortunately amepass." Juu hapo nje, nikiwa nje, shemko wangu aliniambia, "Piga magoti at least uombeombe, so you've been uko worried, unaomba, then mtu ukiingia then unaambiwa such a thing imehappen." Niliisha, nikatulia. Yeah, I cried like kwa hiyo ICU room. Nililia, waliniacha tu nilia and everything. Kaguza Maureen, kakuwa na yeye hapo. Then after kupata at least some energy, then nikamwambia, the first person nilimpigia ni yeye. Nikamwambia, "Shem, tumepoteza Maureen," and that's how the news ili spread. Mind yangu sasa ikaring to how my kids were. So ikabidi nime rush nikarudi Nairobi, nikarudi hadi Mama Lucy. So from there we started kufollow up with the documentation, birth notification, Dismiss hiyo summary ni discharge. And vile tulikuja, then they called us in a meeting, trying to watu wa Mama Lucy sasa, they were trying to
So who called you?
They were just some board of sijui ni directors wao ama ni some leaders, top officials, and a few doctors. I think there were three doctors and one counselor, a woman. They called us in a meeting. Shem angeweza ku nini, they left. So mi ndio nilibaki na bwana wa my younger shemeji pia mwenye alikuwa anafuatana na Maureen. So tukabaki because we were men, we could hold it. Then we walituongelesha. There's a recording is there. Huyo bwana wa shemeji yangu was recording those statements, so he asked them. So hapa ndani walikuwa wanajaribu kutuuliza what inspired nini mli observe kwa OC. So me, I narrated everything because yeah, they should know their authority, their leaders. But so walikuja na files za records yenye vile Maureen aliingizwa, hizo vitu zake vile zilienda, medicines vile alipewa, nini nini, wanatusomea, then they make judgment, solution. Then the other person akamaliza pia, akachukua, akafungua file, according to me naona hivi na hivi. So wakasikia part yetu, tukasikia part yao, wakasema they can give us counseling if we need, they will be taking care of 1 2 3 such as hizo ma counseling, tukiwa na issues na watoto they can handle. So kitu ilifanya nisiwache watoto nikuwe so nini na watoto, before nitoke niende Kiambu, walikuwa nataka watoto wapeleke nursery. Watoto wangu walikuwa healthy, very strong. Nikikuja hata niko na kwa mama yao, nikimguza tu mtoto hivi, ukimguza the kids were healthy because ungeshika tu, ni wanaume, una feel tu mkono ni strong. Alafu their weight pia ilikuwa sawa, 3.9, 3.8. The first born alikuwa hiyo hiyo, mwingine alikuwa wa kwanza alikuwa 3.9 kgs, alafu the little one walikuwa na 3.8 kgs. So we didn't see the reason why they should be taken to a nursery. Yeah, we could just manage, and I think hiyo nursery unapelekwa kama maybe.
The kids are weak.
So yeah, so the only reason walikuwa wanatuambia huku Mama Lucy, ati because the mother is not around, oh lazima, and they even threaten us. There's a lady who said tukiita boss ndio sasa mtajua sasa vile iko, mtajua amjui. Yeah, tukiita mkubwa, wacha mkubwa kuje ndio sasa mnini. So wakatuacha kwa ndani, so kuingia akarudi tena akaniita hapo kwa reception. So wakaanza kuniuliza, sasa wewe, what the kids are eating? And nikamwambia nimewabuyia Nan, wako tu sawa. Juu hiyo details ziko hapo, kama wewe unajua kufanya, unaweza soma, angalie inaweza fanya hivi, inaweza fanya hivi. So vile tu hiyo tungeweza tumia, at least tulikuwa na some idea of which ilikuwa 3 spoons unaweka, then unaweka maji warm na nini, una shake and unawapea. So wakaniambia hebu leta hiyo Nan, of which I did. Nikachukua nikapeleka, wakaniuliza hii inatumika aje sasa, hebu nione nini. Nikawaelezea, of which walishindwa of anything to say about it. Wakaniuliza sasa watoto mtawahandle aje nini nini. Nikamwambia hiyo usijali, please have people wenye wata manage, tutashauriana then tuone vile watoto watakuwa. Akaniambia sawa, hebu na bottles unatumia ni gani? Nikamwambia sawa, let me bring it. Nikaleta one of them, akaangalia, they were very clean. Akaniambia ni sawa. So anything ya kutupin, wakajaribu kuni force nipeleke watoto nursery. Sasa hapo nilijam, nikaacha hapo, nikamwambia we, I'm the father, huwezi niambia about what I'm doing with my kids. Nikisha decide hawaendi nursery, they're not going there, just leave, we know how we'll handle that. So from there vile nilitoa ukali, then wakaniacha from there. I have so many questions about the death of my wife, and Least the justice is needed. That negligence imekuwa too much. Not only to me, but maybe other people who will be following after mine. Sijui vile itawakuwa. So it pained me. This is not the time nilikuwa na expect Maureen to go. But it's God's plan. Unaacha hivyo. So that's what happened. Hizo duration zote. You can just see those timing. There were some people are just reluctant. No one is there to even tell you what is going on. You don't know anything. They also have their rules in the hospital you can't break. They have security. So there's some things that you have to adhere to, at least to, that's how it happened hadi till the last day alipass. Yeah. Alikuwa mwanamke mstrong sana. Mstrong. Very strong. Future oriented. Alikuwa anaona mbele, alikuwa na bigger picture of what we are going to do in future. And nilisema this was the right woman I'm going to have. I'm not going to change anything. Even if my friends wamenikimbia because ya alikuwa mkali. Then alikuwa mkali, huge. Alikuwa very tough lady at the same time. Ange no nonsense. But more so alikuwa more strict about maisha. If you are joking na maisha, atakwambia, babe, sitaki kuende kwa hii njia, you are going to get lost. So ni mtu alikuwa anaweza kuambia reality ya maisha. Kama umekosa atakwambia, na kama hataki issue zako, na angeweza kukataa mtu kama hana reason, na atakwambia reason ni hii. This is why hii I don't want this person. So I felt like enyewe mimi natakanga mtu at least ananiambia when I go wrong you tell me, ikiwa hivi na hivi, then I do correction. If we do this, so tulikuwa tuna rectify each other in case of anything. Alikuwa very kind. Kama hakuwa na issue na wewe, very kind, very welcoming. Yeah. And nilimpenda tu na those characters. Very loving. Jovial, anaweza cheka the whole day. Mnaweza piga story mcheke hadi saizi ako na ball anacheka. Mnapiga story, kuja mnaongea na watoto. Babe, kuibu kuja kuja watoto wanakutaka. Akikaa kwa kiti nampikia. Watoto wanakutaka. Could go, it was the best. She was the best in short. I tried, yeah. I saw future in her.